Ikiwa zimebaki siku 6 kukamilisha mwezi wa tano huu mwaka 2023, ni kukaribisha tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 25 Mei. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, mfuasi wa Donald Trump ahukumiwa kwa miaka 4.5 gerezani kwa kuvamia bunge. Ilikuwa ni Januari 6 mwaka 2021. Mwanamuziki maarufu Tina Turner afariki akiwa na umri wa miaka 83. Najua utakuwa unamkumbuka na baadhi ya ngoma zake nyingi sana ambazo zilifanya vizuri sana. Japani yaipatia Ukraine magari 100 ya kijeshi, ahadi iliyotoa mkutano wa G7. Na wadukuzi wa China wailenga serikali ya Kenya wakati mvutano wa deni ukiongezeka. Karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Mtu mmoja kutoka jimbo la Arkansas hapa Marekani aliyepigwa picha akiwa ameweka miguu yake juu ya dawati katika ofisi ya spika wakati huo wa baraza la wawakilishi wa Marekani Nancy Pelosi alihukumiwa kifungo cha miaka 4.5 gerezani. Richard Barnett mwenye umri wa miaka 63 alidaiwa kujiunga na kundi la watu waliovamia mjengo wa bunge la Marekani mwaka 2021. Alipigwa picha na mpiga picha wa shirika la habari la AFP akiwa amekalia kiti kwenye ofisi ya Pelosi, na picha hiyo ikawa mojawapo ya vielelezo vya uasi wa Januari 6 mwaka 2021. Barnett alikuwa ameungana na wafuasi wa rais wakati huo Donald Trump, ambapo alivamia bunge lilipokuwa likikutana kuidhinisha Mdemocratic Joe Biden kama rais ajaye wa Marekani. Mahakama hiyo hapa mjini Washington ilimtia hatiani Barnett mwezi Januari kwa makosa 4, ikiwa ni pamoja na kuzuia bunge kuidhinisha uchaguzi, kuingia kinyume cha sheria katika mjengo wa bunge na kusababisha fujo na kutumia silaha hatari. Waendesha mashtaka walikuwa wamemtaja Jaji Christopher Cooper mhukumu kifungo cha miaka 7 gerezani. Tina Turner, mwimbaji maarufu mzaliwa wa Marekani ambaye aliacha jamii ya wakulima kuwa katika mahusiano magumu na kuibuka kuwa mmoja wa wasanii bora zaidi, ameaga dunia Jumatano ya jana akiwa na umri wa miaka 83. Mwakilishi wake alisema alifariki kwa amani baada ya kuugua kwa muda mrefu nyumbani kwake katika mji wa Küsnacht karibu na Zurich, Uswisi. Tina alianza harakati zake za uimbaji katika miaka ya 1950 wakati muziki aina ya rock and roll ulipoanza na akaibuka kuwa mahiri katika tasnia hiyo. Katika video ya wimbo wake uliongoza kwenye chati wa What's Love Got to Do With It, ambapo aliyaita mapenzi hisia zilizotumiwa. Turner alijitokeza kama mwanamitindo wa kuigwa katika miaka 1980 alipokuwa akipita katika mitaa ya jiji la New York akiwa na nywele zake za kimanjano zilizokolea, amevaa koti la jean lililopunguzwa, minisketi na viatu vyenye visigino virefu maarufu stiletto. Wakati mwingine alipewa jina la utani Malkia wa Rock and Roll. Turner alishinda tuzo zake 6 kati ya 8 za Grammy katika miaka 1980. Miaka ya 80 ilishuhudia nyimbo zake kadhaa zikiingia kwenye top 40 zikiwemo Typical Male, The Best Private Dancer na Better Be Good to Be Me. Tamasha lake la 1988 mjini Rio de Janeiro, Brazil, ilivutia watu 180,000 ambalo lilisalia kuwa moja ya hadhira kubwa zaidi ya tamasha kwa wasanii yoyote. Alizaliwa Anna Mae Bullock mwaka 1939, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi Novemba, katika jamii ya vijiji vya Tennessee ya Nutbush, ambapo alielezea katika wimbo wake wa 1970 Nutbush City Limits kama jamii ya zamani tulivu na mji wa farasi mmoja.
Jeshi la Ukraine linatarajiwa kupokea msaada wa magari 100 kutoka vikosi vya ulinzi vya Japan kufuatia sherehe ya makabidhiano iliyofanyika mjini Tokyo Mei 24. Balozi wa Ukraine nchini Japan Sergei Cruz alihudhuria sherehe hizo katika Wizara ya Ulinzi ya Japan kupokea magari hayo, akisema kuwa makabidhiano ya magari ya kijeshi kwa mara ya kwanza yalikuwa muhimu. Makabidhiano hayo yamekuja baada ya Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida kuahidi misaada zaidi kwa rais wa Ukraine katika mkutano wa G7 huko Hiroshima wiki iliyopita ndani ya taifa la Japani. Msaada huo wa Kishida ni pamoja na magari na mgao wa chakula na huduma za matibabu kwa wanajeshi waliojeruhiwa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Japani ilisema katika mkutano huo. Taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa G24 Swahili nasema wadukuzi wa China walilenga serikali ya Kenya kwa miaka mingi, ikiwa ni uvamizi wa kidigitali katika wizara muhimu na taasisi za serikali. Taarifa hii ni kwa mujibu wa vyanzo vitatu vya habari, utafiti wa usalama wa mtandao na uchambuzi wa Reuters kwenye data za kiufundi zinazohusiana na udukuzi huo. Vyanzo viwili kati ya vinavyothamini udukuzi huo lenga angalau kwa kiasi fulani kupata taarifa juu ya deni linalodaiwa na Beijing na taifa hilo la Afrika Mashariki. Kenya ni kiungo cha mkakati katika mpango mradi wa Belt na Road Initiative wa Rais Jinping na mtandao wa miundombinu ya kimataifa. Mwafaka zaidi huenda ukapatikana kama moja ya mwelewano wa mikakati ya malipo yanayohitajika. Ripoti ya Julai mwaka 2021 ilipoandikwa na mkandarasi wa utetezi kwa wateja binafsi ilieleza. Wizara ya Mambo ya Nje ya China inasema ilikuwa haifahamu kuhusu udukuzi wowote, wakati ubalozi wa China nchini Uingereza uliziita shuhuda hizo hazina msingi, ikiongezeka kuwa Beijing inajipinga na kupambana na udukuzi wa mtandao na wizi kwa njia zao zote. Kampeni ya udukuzi huo imefanyika kwa miaka mitatu ikilenga wizara 8 na idara ya serikali ikiwemo ofisi ya rais. Hiyo ni kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kiintelijensia katika eneo hilo. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili. Asante.